Majina naitwa Mbwana Mbaraka, ni mratibu wa haya mashindano ya Martin Ngoye Cup 2025. Mashindano haya yameshirikisha timu 8 kwa msimu huu, japokuwa msimu uliopita tulishirikisha timu 4, timu 6, lakini kwa mwaka huu kidogo tumeongeza timu katika mwaka huu. Timu ambazo zinashiriki kwa msimu huu, timu ya kwanza ni Masala Princess Football Club ambayo inashiriki ipo kwenye viwanja vya JMK. Timu ya pili ni Ilala Queens, Mbagala United, Mbagala Queens, Kinondoni Queens, The 11 Star, Sayari Woman ambayo inashiriki ligi daraja ya kwanza pamoja na Young Star. Hizo ndio timu ambazo zitakazokuwa kwenye haya mashindano ya Martin Ngoye 2025, ndizo ambazo zitakazo timu wa vumbi katika mashindano hayo. Na pia kama hapo madam alivyoongezea kwenye swala la zawadi, bingwa atapata kombe kubwa ambalo na mshindi wa pili atapata medali. Pia kutakuwa na individual awards ambazo kutakuwa na mfungaji bora, mchezaji bora, kipa bora na kocha bora. Pia vile vile kutakuwa na best, yani zawadi ambayo ya timu bora yenye nidhamu. Kwa hiyo pia tumeiweka hiyo zawadi, na pia kutakuwepo na zawadi nyingine ambazo hizi ni official tunaanza kuzizindua leo. Watu mara nyingi wamekuwa wamezisahau. Kutakuwa na zawadi ya Queen of the Tournament, yani mrembo wa kike katika soka la wanawake. Kwa hiyo kutakuwa na hiyo zawadi ambayo tunaamini siku zote wachezaji wa kike kwa Afrika wamekuwa na mionekano ya kiume, lakini sasa hivi tunaleta hiyo award kwamba mchezaji wa kike lazima awe katika muonekano wa kike na atambue usichana wake na pia atambue nini anafanya, kwa maana kwamba hii ili iwete kuleta hamasa. Mchezo wa mpira wa miguu sio ndo sababu uweze kubadilisha hii appearance yako na muonekano wako. Mchezo wa mpira wa miguu lazima kama ni mwanamke uwe mwanamke katika standard hiyo. Kwa hiyo tumeiandaa hii zawadi, mrembo ambaye atakaonekana kwenye mashindano haya atapata zawadi ambayo hiyo zawadi tumeweka kidogo pending, hatujaitangaza hapa. Kwa hiyo itakuwa zawadi ambayo special. Na pia kutakuwa na zawadi nyingine ambayo watu wameisahau, ni zawadi ya mwandishi wa habari bora wa mashindano. Kwa hiyo ndugu zetu waandishi wa habari, mkiwa mnakuja kuripoti matukio yetu kwenye mashindano haya, basi jueni pia kutakuwepo na zawadi ya mwandishi wa habari bora wa mashindano. Na pia vile vile kutakuwepo na mechi ambazo za utangulizi katika mashindano haya ambayo pia tumeweka kwa watoto ambao wenye chini ya umri wa miaka 13, na pia tumeweka mechi ambayo itakuwa chini ya umri wa miaka 15 kwa boys, na pia kutakuwa na mechi ambayo chini ya umri wa miaka 17 kwa boys, ili kuleta hamasa na motivate kote kote. Na pia kutakuwepo na mechi ya walemavu, ndugu zetu ambao waliokuwa na ulemavu pia tumewekea mechi yao ambayo ndio itakuwa mechi ya utangulizi kabla ya fainali siku ya tarehe 17. Kwa hiyo mashindano haya tumeweza kulenga kote kote, tumelenga kwa boys, tumelenga kwa wanawake na pia tumelenga kwa wenzetu wenye ulemavu. Kwa maana kwamba hawa watu wenzetu pia wanakosa mechi nyingi, wanakosa mashindano tofauti tofauti, wanakuwa na mashindano machache na mechi zinakuwa chache. Kwa hiyo pia Martin Ngoye imeweza kutengeneza sehemu zote ili mradi kuweka vizuri, kwa sababu pia tunamuona mama na support kwenye hili jambo, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kwa na sisi pia tumeweza kuja kumuunga mkono ili mradi kuona ni jinsi gani tunafanya. Na pia naamini mbele ya waandishi wa habari vitu vinaenda mbali. Kwa hiyo pia hata mama akiona kitu kama hiki tunachokifanya, tunaweza tukapata goli la mama kwenye haya mashindano. Kwa hiyo tusidharau, kwa hiyo tuombe Mungu mashindano yaende na watoto waonyeshe vipawa vao ili mradi tuone ni jinsi gani tunaisapoti haya mashindano. Na pia tukiangalia tuna msimu wa mpira wa miguu wa sasa hivi Tanzania, tuna CHAN Afrika Mashariki, si ndio? Kwa hiyo na jinsi gani tunaendelea kusupport ili mradi tuone mashindano yaweze kuongezeka kwa wengi. Tunaamini kuna wageni wengi wako hapa kwenye nchi yetu, wanaangalia vipaji, wanaangalia vipawa. Kwa hiyo na sisi tumeona kuileta hii Martin Ngoye kwa kipindi hichi cha CHAN ili mradi kuweza kuwakaribisha wageni pale ambapo wanapopumzika katika hoteli zao, basi waweze kujiongea kwenye mashindano kwenye viwanja vya JMK Park kuanzia kesho tarehe 14 mpaka tarehe 17, ili pia waangalie vipaji vya watoto, pia waangalie vipaji vya watoto wa kike, na pia waangalie wachezaji kwenye timu za walemavu. Kwa hiyo ni jinsi gani mawakala tunawakaribisha, viongozi tunawakaribisha. Vile vile mashindano haya hayana kiingilio. Mashindano haya yatakuwa ni bure. Kwa hiyo tunakaribisha mashabiki waweze kuja kwa wingi kujaza uwanja wa JMK Park kwenye haya mashindano ya Martin Ngoye Cup. Hayana kiingilio, kila mtu namkaribisha. Tunawakaribisha viongozi wa timu waweze kuja kuangalia wachezaji ambao watakao kuwatumia kwenye timu zao. Tunaamini Tanzania tumeamka kwenye soka. Muda wa mashindano haya, kesho mechi ya kwanza itakuwa Masala Princess versus Ilala Queens itaanza saa 2:30 asubuhi. Mechi ya pili itakuwa saa 6 kamili mchana, kati ya Kinondoni na Mbagala United siku ya kesho. Na ratiba inavyokwenda ndio hivi hivi, isipokuwa itakuwa siku ya mwisho ya fainali ndio kutakuwa na mechi za utangulizi ambazo tulizitaja hapo awali. Mechi ya kwanza itakuwa ya under 13, itakuwa mechi ya kwanza under 13 kati ya Kilimanjaro Youth Sports Academy versus Kaita AC inayotoka Vingunguti. Mechi ya pili itakuwa Kilimanjaro Youth Sports Academy na Kaya AC. Hawa ni umri wa miaka chini ya miaka 15. Itakuwa ni JMK hapo hapo. Mechi ya tatu itakuwa Masala Boys versus Rising Star ambayo inatokea Tegeta. Kwa hiyo baada ya mechi hii itakuja mechi ya walemavu. Alafu baada ya hapo ndio tutamaliza na finali yetu ya mashindano ya Martin Ngoye Cup 2025. Pia nipende kutoa shukrani zetu za dhati kwa Child Based Survivor International ambao ni CSI. Hawa ndio ambao wasimamizi wakuu wa mashindano haya. Pia nisiweze kumsahau Alpha Medical Staff ambayo pia anawezesha mashindano haya, na pia Martin Ngoye mwenyewe ambaye ameweza kujitoa kwa ajili ya kutoa zawadi kwa washindi wa mashindano haya na pia kuweza kutoa ofa mbalimbali kwa washindi wa mashindano haya. Na pia tuweze kuwashukuru ndugu zetu waweza kutusaidia nafasi hii ya kufanya mkutano huu wa waandishi wa habari ambao ni Plumber Lodge, wako hapa Buguruni Malapa. Na pia tuweze kutoa shukrani zetu za dhati kwa waandishi wa habari wote ambao mliweza kujitokeza siku ya leo. Tunaomba ushirikiano wenu muweze kujitokeza kwenye mashindano haya mpaka pale ambapo wanapofika tamati, na tuweze kufanya kazi mashindano pia yajayo. Asanteni sana.
Arrangement.